Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. KUKUTANA na Mungu uso kwa uso na matokeo ya kukutana naye. Nini kinahitajika ili ukutane na Mungu uso kwa uso? Jambo la kwanza ni utakaso wa kweli, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hashuki kwa sababu umemuita, anashuka mahali patakatifu. Holiness is God's standard. Alikuwa anawaambia wana wa Israeli, kesho nitashuka, lakini waambie wajitakase, watakase mioyo yao, watakase nafsi zao, watakase miili yao, watakase njia zao, waoshe uovu wao. Kwa nini anasema? Kwa maana mimi Mungu ni Mungu mtakatifu. Hawezi kushuka kwenye mazingira yasiyo safi. Na mazingira sio kanisa na nguo uliovaa. Mazingira ni moyo wako na mwili wako. Zamani walikuwa wana njia zao za utakaso. Kulikuwa kuna sadaka za utakaso. Kulikuwa kuna njia za utakaso. Ilikuwa sio kazi ndogo. Katika Agano Jipya hatufanyi kwa sadaka ya utakaso, maana sadaka ya utakaso ilishatolewa, ambaye ni Kristo Yesu. Kupitia damu yake tunaoshwa na kusafishwa kwa damu ya Yesu. So it's very easy in the New Testament more than the Old Testament. Ni rahisi sana kwenye Agano Jipya zaidi ya Agano la Kale. Agano la Kale kuufikia utakaso, kuna vitu vya kimwili vya kufanya. Wengine walikuwa wanaambiwa wasikaribie hata wake zao. Muwe tayari kwa siku tatu, msikaribie mwanamke. Yeah, you just watch. That was the Old Testament. Gharama ya utakaso ya Agano la Kale, it was heavy price. You cannot pay it. It's until you have umejikana we moja kwa moja. Na huwezi kuhamisha hivi ukavileta kwenye Agano Jipya. Kuna mtu anakuambia mimi niko kwenye maombi, siwezi kulala na mume wangu. You are fake. In the Old Testament, for you to attain a certain level of purification, sanctifications, men were assigned even to separate from their wives. Wanaambiwa kwa siku tatu usiguse mwanamke wala usiguswe na mwanaume for 3 days so you can maintain that purity. So there is a level of sanctification. Kuna kiwango cha utakaso mtu alikuwa hawezi kuisogelea kwenye Agano la Kale mpaka kuna gharama amezilipa personal. Wengine walikuwa wanaambiwa mkachinje, mtoe na sadaka. Sasa kwenye Agano Jipya huwezi kusema tutakaswa kwa kuchinja, kwa sababu mwanakondoo amechinjwa achukuae dhambi ya ulimwengu. Torati ni ile ile, lakini mwana wa damu alikuja kuikamilisha na kuitimiliza torati. Na Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Ili mlazimu Yesu asioe, asiwe na mke. Kuna umbea niliukuta Misri, sitaki kusema hapa, eti mchumba wa Yesu. Kai. Do you know there are people they believe that Jesus had a certain fiancé and they have proof? Yesu alipewa skendo nyingi mno. Walimkuta na mwanamke Msamaria tu namna hii, wanamletea maji, wanafanyeje? Haya, nipe maji. Wanafunzi wasema kumbe ndo maana alituambia tuende mjini. Kweli alituambia tuende mjini ili kwamba aje aongee na huyu mama. Halafu Biblia inasema wala hakuna aliyemuuliza neno. Watu ni wanafiki, wao waone tu wamekaa viti vya mbele. Mitume hadi Petro aliogopa kumuuliza Yesu. Walichomuuliza tu, hakuna aliyesubutu kusema huyu mwanamke anafanya nini hapa. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke.
Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye. Watu hao, mwambie jirani yako, hao ndio watu wanakuangalia, wamemute tu, ni kama hawana neno la kusema. Yaani walimwangalia Yesu wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema. Maana yake mioyo yao ilikuwa inatamani kuuliza anafuata nini hapa saa hizi? Halafu ni saa 7 na huu muda, we Yesu umefikaje hapa? Maana huu muda ndio wanawake kuja kuchota maji Kiyahudi hapa. Hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye. Yaani walishindwa kumuuliza yule mwanamke na wakashindwa kumuuliza na Yesu. Wakabaki wanafiki tu. Amina baba. Mwambie jirani yako, wanadamu hawa achana nao. Ukiwatafsiri, kuna watu wanajua mambo yako ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Hawajanisikia nilichosema. Mwambie jirani yako hivi, kuna watu wanajua mambo yako ambayo hata we mwenyewe huna taarifa nayo. Siku akikwambia inabidi wajazie. There are churches until today they believe Jesus Christ was a married man. Go and read the history of some churches. Kuna makanisa. Haya mambo nao kufundisha hapa, mwanao akikutana na watu wa namna hii wanamharibia ile imani uliyomjengea toka utoto. Walokole kuna vitu hawataki kuvisikia kabisa. They don't want to be aware of. Alafu baada ya muda wewe unakutana nacho mahali. Mbona utachanganyikiwa? Mstari wa 31. Tumeshaleta msosi mwalimu. Kula. Huko nyuma, manake baada ya yule mwanamke kuondoka, wanafunzi wakamwambia ule msosi uliotutuma mjini tumeuleta mzee mzima, tumeuleta mkuu, karibu ule baba. Akawaambia mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Kai! Wakasema wewe, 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 wewe. Yale tuliyokuwa tunayahisi ndio haya. I cannot imagine some romance words and some words that were spoken. Angalia mstari unaofuata. Basi wanafunzi wake wakasemezana. Kwa mara ya kwanza tunaona masengenyo. They gossip for Jesus Christ. Wakasemezana. Maana yake hawakusema na Yesu. Waliokuwa wanaongea wao kwa wao. Wakikutana na Petro, je, mtu amemletea chakula? Yuda anawaambia ni yule mama kisimani. This is what we call human beings. So they are looking like you, like this. It's like they don't have anything to say, but they are speaking a lot in their heart. Nimesema wakasemezana wao kwa wao, sio na Yesu. Kama wana hili swali si wangemuuliza Yesu? Ndio amesema kwamba chakula nilicho nacho ninyi hamwezi kuwa nacho, mimi nina chakula cha uzima. Kwa nini mnaulizana ninyi kwa ninyi? Mnasengenya nini? Yesu akawaambia chakula changu ndicho hiki, ikabidi awafafanulie, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Yakawashuka shwa. Watu wana taarifa zako ambazo huna. Kwa hiyo usihangaike, usiwe unasikiliza watu, usikiliza maono, mapenzi ya Mungu uliotumwa kufanya. Usihangaike kutaka kila mtu akuelewe, Yesu mwenyewe akueleweka. Usihangaike kila mtu atake akufahamu, unataka kila mtu akubaliane nawe. Hiyo kitu haiwezekani. Na mengine hata kama ni ya kweli hawajui kama ulishatengeneza na Mungu. Mungu anaweza akakusamehe lakini watu hawajakusamehe. They are still holding you. They say yes, ameokoka lakini bado ni kahaba. Ameanguka lakini bado anahubiri. They will still fighting you. Kwa sababu wao hawana nature ya kusamehe. They don't know how to forgive. Evangelist, Mungu anashuka kukutana na kanisa lake, ndio. Watu atakaokutana nao ni wa namna gani? Namba moja ni watu waliojitakasa, utakaso wa kweli. Katika Agano la Kale utakaso ilikuwa ni kitu cha gharama. It was so expensive. So expensive. A man must pay it the whole price. At the Old Testament, you have to pay the whole price. Yesu ni Yesu kwa sababu ya damu yake. Yesu angekuja akaishi, akatenda miujiza, akafa, akaenda mbinguni, angekuwa na tofauti na Yeremia, Nehemia, Isaya, Hosea na manabii wote unaowajua. Angekuwa pia hana tofauti na Yohana Mbatizaji. Lakini kilichomfanya Yesu kuwa unique ni kazi ya msalaba na kumwagika kwa damu.
Alipochukua kikombe akasema, hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi, fanyeni hivi kwa ukumbusho. Akachukua na mkate akaumega, akasema, huu ni mwili wangu, mwili wangu. Hicho ndio kinamtofautisha na Yeremia, kinamtofautisha na Isaka, kinamwita. Sasa wewe unasema una Yesu na bado unafanya kafara, you are antichrist, full stop. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanalipa gharama, wanaacha hadi kulala na wake zao. Kwenye Agano Jipya, full price already paid. That's what we call grace. That's what we call grace. Full price is already paid. Chochote unachodaiwa kimelipwa. Nadhani waambie hata una dhambi unaowaona mtaani huko walipo, hizo ni dhambi wamezibeba, lakini sio za kwao. Ndio maana Biblia inasema achukuae dhambi ya ulimwengu. Haichukui ukishaokoka, alishafanya hiyo kazi miaka 2000 iliyopita. We kazi yako ni kuja na huo mzigo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Na ndio maana unapohubiri injili, nyewe wainjilisti acheni matisho. Gospel is a good news. Sio matisho. Utakufa. Muulize jirani yako. Sasa leo unahubiria watu watakufa. Wewe na Yesu ulikuwa mzinzi, mbona hukukuua? Na leo uko kanisani na mhubiri wa injili. Utagundua umekuwa Farisayo. Hivi nani amenielewa nilichosema? Na hii haimaanishi ukacheze na dhambi ulidayo. But as a pastor, you need to know, go and preach the good news. Hata kama utahubiri injili inayochoma kama moto, hitimisha na upendo wa Mungu. Conclude it with the love of God. Pamoja na haya yote, pamoja na hivi vyote, pamoja na hivi vyote, pamoja na haya, bado una nafasi. Yesu anakuita. There is a hope in Christ. There is a new beginning in Christ. There is a hope in Christ. If you do so, you are doing evangelism. If you are not doing so, you are doing Phariseeism. Na baada ya muda, yale yale unaokemea watu utayafanya wewe. Weka some story ya mtu mmoja anaitwa Jimmy Swaggart. About 1985, 1990, he was the greatest televangelist. When he speak about sin, unasema huyu jamaa hajawahi tenda dhambi wala ataka atende dhambi mpaka anakufa. He preached genuine, rebuking sin. Wow, kelele nyingi. Mungu akataka auwe kiburi cha kujihesabia haki. Kahaba. An evangelist, a tele-evangelist was captured with a prostitute. Kwenye safari yangu ya kutembea na Mungu, nataka nikwambie neno moja. Hakuna dhambi mbaya kama ya kujihesabia haki. Kwa sababu yale unaojitahidi kujithibitisha kwa watu ni mwenye haki kwayo, Mungu atahakikisha umeyafanya yote. Do you know what happened to Jimmy Swaggart? Yule dada akaanguka na Jimmy Swaggart. Alafu alichofanya ni nini? Akaanza kutembea kwenye vyombo vya habari. I was sleeping with the greatest televangelist. Anatolewa chombo hichi. Jimmy Swaggart, weka kagugo, akaenda akasimama mbele ya madhabahu akasema, it is true. I have sinned against God. God forgive me. Akatoka madhabahuni, alioa mke. Mke hajakimbia, mke wake akamkumbatia. Akamwambia, you are still my husband. After that moment, until amekufa mwaka jana, he was a preacher of a good news. What God can do through grace to redeem a man. Is he a giant? Yes. Is he a man of God? Yes. But he was tempted with what we call personal righteousness. If you are watching me wherever you are and you are under personal righteousness, expect fall. You must fall. Wokovu si tu kile tunachofanya, ni kile pia Mungu anachotusaidia sisi kufanya kwa neema yake, by his grace. Tunakataa dhambi, tunakaa mbali na dhambi, lakini bila neema hauwezi kushinda dhambi. Bila neema yake hauwezi kukaa mbali na uovu. So you need to cry for his grace. Kuna watu kizazi hichi wamenyanyuka, wahubiri ambao wanajiamini wao ndo wana Mungu, wakaanzisha hadi na makanisa wakasema Mungu wa kweli ministry. Ukiwaambia umetoka mahali pengine wanasema ah, ah. I know some pastors, I meet them who are genuinely serving God, running out of sin, and they find themselves they are more than sinners, more than the people outside there.
Ananiambia, mwinjilisti, mimi nilikuwa nakataa dhambi kupita kawaida, lakini nimejikuta natenda dhambi ambayo hata duniani haifanyeje, haifanywi. Shida ni nini? Nafikiri nimelogwa. Nikamwambia hapana, haujalogwa. Kilichokuangusha ni kile kiburi chako, that personal righteousness. Mmoja akaniambia, ni mtu alikuwa akija kanisani kwangu akiniambia amezini, natamani nimpige ngumi ya kibinadamu kabisa, namfukuza kabisa. Sema he was doing that. Anasema mimi nimewahi kuchukua viboko nikachapa wanaozini. A pastor took a stick and said, hamjui kazi ya msalaba nyie pumbavu, shika chini. Mtu na mchumba wake. After a while, a pastor start to virginate people. Ampendi Mungu? Hapana, anampenda Mungu. Lakini Mungu anamwambia, I have to deal with your personal righteousness. So you can understand what the cross is. Ni rahisi sana kuhubiri msalaba, lakini hujawahi kukusaidia. Sikiliza, huyu mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi popote kokote, akao kanisani, akihubiriwa namna msalaba unafuta dhambi na makosa, anaona kitu cha kawaida kabisa, na saa zingine anaweza asifili mzigo wake. Lakini mtu ambaye amewahi kuchafuka akachafuka, yani ukachafuka mpaka ukachafuka tena, mwambie jirani yako kuna kuchafuka mpaka ukachafuka tena, yani unachafuka, unanuka dhambi mpaka unajisikia. Alafu ghafla unapata neema ya wokovu. Yesu anakurudia, anakusafisha. My friend, there is where we understand what the cross is. I come to realize we have many pastors who preach cross, never met the power of the cross. Hawajawahi kukutana na nguvu ya msalaba. So you judge people. You raise up your hands. You fighting everyone. Mwambie jirani yako utakaso. Na kwenye Agano Jipya is simple. Sema simple. Lord, here I am. Clean me. Wash me. Remove my iniquity. Clean me with your blood and show me mercy. In the name of Jesus. Unaomba kwa imani, unatakasa. And if you are a pastor, you must remember those five dimensions. Takasa ufahamu wako, takasa moyo wako, takasa nafsi yako, takasa roho yako, takasa vazi lako la kikuhani. Kwa sababu ukichafuka moyo tu, vyote vimechafuka. Wewe sema roho imechafuka, lakini nafsi kimoja kikichafuka ni vyote vimechafuka. Walipomwangalia Yoshua wakasema, mvueni mavazi hayo machafu mkamvike mapya. Na nikukumbushe leo, nikuongezee dhambi nyingine mbaya ya kuhani, si tu kukosa maarifa, ni roho ya mazoea. Huwezi kufanya business na Mungu uliyemzoea. Automatically hata uko duniani bosi hazoeleki. Bosi anaongea unacheka, amina bosi, hey, bosi. Bosi, nitakupitia, nitakuja hapo nyumbani bosi. Nimekumisi. Ukishaona namna hiyo kuna kitu kingine. Na kuna saa unakutana na bosi, wewe mwenyewe unasema kwa kweli tuna bosi. Kwa sababu kuna saa utatoa maelekezo kama watu wamekuzoea. Watayachukua simple. Watayachukulia kawaida. Ukimzoea Mungu ni tafsiri ya kuondolewa hofu ya Mungu. Unajua ubaya wa mazoea ni nini? Mazoea ni mabaya kwa sababu neema haizoeleki. The moment you become familiar with what we call grace, you are unsaved. Ukishazoea neema, maana yake wewe sio mwongofu tena. Ndio maana Biblia inasema mtu aliyekwisha kuokoka akakionja kipawa cha Mungu, akaenda akatenda dhambi kwa makusudi, akaanza kuishi maisha ya dhambi, hafai tena. Maana yake nini? There is no way that person can access what we call what? Grace. Because she or he is familiar with grace. One among of criteria of grace, grace never change, never transform, never save anyone who is familiar to it. If you become familiar with grace, you become unsaved. Ndio maana Biblia inasema Mungu atamdharau mtu yoyote atetemekae asikiapo neno la Mungu, anapojihuzurisha mbele zake. Kwa hiyo unapotafuta utakaso, lazima ujue ya kwamba unaendea kiti cha neema, unaendea kiti cha rehema, ili ya kwamba uweze kusafishwa dhambi zako, kusafishwa mabaya yako, ili ukutane na Mungu. Wakati huo unamwambia Mungu wewe ni nani, hata kama unafikiri anajua. Mwambie mimi ni mlevi. Usiseme general. Sasa unasema Baba naomba utusamee. Asema nisamee, usituhusishe wengine. Baba tusamee, tumetoa mimba. Wewe na nani? Speak to your soul. Jisemee wewe mwenyewe. Baba tusamee, tumeiba. That's a sign of hypocrite repentance. Toba za kinafiki. Hutaki kuonekana kama wewe ni mwizi, sema amina. A true repentance is acceptance of your fault. Yaani toba ya kweli ni kukubali anguko lako.
Ukubali dhambi yako. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Usitubu kama hujajua umekosea, utakuwa mnafiki. Katafute kitabu nilichokiandika, Viwango vya Matengenezo ya Kiroho. Nimekufundisha kuhusu toba. Njia ya kwanza tumesema ili ukutane naye ni utakaso wa kweli. Kwenye Agano Jipya ni kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa namna ipi? Kukiri na kuungama makosa yetu mbele za Bwana. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, mkitubu na kuungama makosa yenu atawasamehe, atawaosha, atawatakasa. La sivyo tutamwambia ashuke hapa na akaja. Kuna wengine wakafa kesho. Kwa lazima toba ya utakaso. Namba 2, nini ufanye ili ya kwamba uweze kukutana naye? Imani iliyo hai. Je, mpaka sasa umeamini utamuona? Basi utamuona. Je, mpaka sasa umeamini utamsikia? Basi utamsikia. Nataka uamini ya kwamba Mungu yupo. Nataka uamini pia Mungu anasema. Kuna watu leo watatoka hapa na sauti ya waziwazi, watakuwa wanasikia sauti. Watu wana majini, mimi sina majini, nina Mungu aliye hai. Namsikia akisema, na simsikii kwa ndoto tu. Nataka nitakuonyesha leo. Nataka ukitoka hapa usiwe mlokole wa kawaida. Nataka utoke hapa na Mungu aliye hai. Sema amina wewe. You Pentecostal people, don't guess, find him. Umefunga siku 21 kumtafuta, lazima umpate hapa uondoke naye. Iwe kwako sawasawa na amina unayosema. Nasema iwe kwako sawasawa na amina unayosema. Sema amina. Inahitajika nini kanisa? Imani. Biblia inasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Ukiamini utamuona, na kuambia atakufungua macho. Hata utaona. Leo kuna watu wataona malaika hapa, wataona. You will see ukiamini. Gehazi alikuwa hajui, alipofunguliwa macho namna hii aliona. Kuna vitu ili uone lazima uamini. You must believe. Kama bado haujaamini huwezi kuona chochote. Hichi ninachofundisha leo sio kwa ajili ya leo tu, ni hata baada ya leo, even after today. Ukishika hii utawazidi wanaotembea na majini, utawazidi wanaotembea na tabano. Jambo la tatu, ili ukutane naye unahitajika nini? La tatu, utulivu. Yaani utulivu namaanisha jikusanye kutoka kote ulipokuwepo. Gather yourself. Jikusanye kwenye uwepo wake. Inawezekana ukawa umekuja kanisani lakini haujaja. Inahitajika utulivu ili kumuona, ili kumsikia. Ninaomba Mwokozi wangu na can I hear you? Nime Baba, sema Yesu, Yesu, haleluya. Hebu paza sauti yako. Mwokozi wangu, Baba, shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, na uweza na nguvu, shuka.
Na nguvu zako tutembele Bwana. Alabosekeramanako robo korianarabakata robo shakandaraba. Mwenye kanisa anashuka mahali hapa ndani ya dakika 5 zijazo. Yule Mungu wa mbingu na nchi. Ukisikia kuketi, ukisikia kulala, ukisikia kupiga magoti, something is happening. Atashuka, atashuka hapo nyumbani, atashuka kila mahali katika jina la Yesu. Uliniamini tu kulisimamia kanisa lako, uliniamini tu kuisimamia hii madhabahu. Madhabahu hii ni ya kwako, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Come down, Almighty God. Jifunue sasa katikati yetu Bwana, katikati yetu Bwana. Rika my Lord, rika my Lord, rika my Lord, hadi kule nje. Jifunue Bwana, sema na sisi, sema waziwazi, sema na sisi. Shuka, shuka, shuka. Karibu, karibu Bwana, karibu Bwana, njoo katikati yetu. Karibu Bwana, njoo katikati yetu. Dakika 4 kuna kitu kinatokea. Something is happening. Something is happening. Tutakuwa na lisali zima, lisali zima. Mashemasi, saidia watu. Just help people in the name of Jesus. Wherever you are, wherever you are. Mwenye kanisa, yule Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ninaona malaika 7 wameachiliwa hapa. Sevenfold angels, mighty angels. Aibo, Saiko, Aikomelita, Raikometai, Rika Mailo, Shanta Mailo, Rika Mailo, Saika Mailo. Ninaona malaika wameachiliwa, wameachiliwa. Ingia rohoni tu, mwambie Bwana, nataka nikuone, nikusikie, nikuone. Baada ya dakika 3, kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, sehemu yoyote uliopo duniani, wherever you are, Rika Mailo, Shanta Mailo, Rika Mailo, Shanta Mailo, Rika Mailo, Shanta Mailo, Rika Mailo. Umemtafuta kwa miaka mingi, ndani ya dakika 2 anashuka, anajifunua tena upya, anakurejesha. Uamsho wako unarejeshwa. Ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Huyu dada akuone, huyu baba akuone, huyu kijana akuone, kwa jina la Yesu akuone, kwa jina la Yesu akuone. Ndiyo, baada ya dakika 1 sitaongea tena lisali zima. Kutana na Bwana, kutana na Bwana, kutana na Bwana. Penuali, Penuali, Penuali.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube account ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight. Macho ya rohoni yanafunguliwa. It is a time. Anga limefunguka.